Alhamdulillahi rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdih wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lah wa man yudlil fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh sayyidul khalaiqil bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf al-azim. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inshallah leo tukijaliwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah katuamsha salama, katuamsha na siha, katuamsha na afya njema. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie afya hizi ziendelee kuwa njema mpaka pale yaumul liqa, siku ya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Inshallah watu wengi sana wamekuwa wakiniuliza maswali kuhusiana na masala mazima Makhudam Rahman, Makhudam Rahman. Nikaona si vibaya nikatoa masomo haya yanayohusiana na Makhudam Rahman, ili wale watu wote ambao wanafuatilia vipindi hivi wawe ni wenye kupata faida. Kwa inshallah ukihitaji kujiunga na masomo ya Makhudam Rahman, basi inshallah nione kwa namba zangu za WhatsApp hizo hapo. Sawa? Mtu yoyote atakayetaka kujiunga na masomo ya kuwajua makhudam, basi wajiunge na namba zangu za WhatsApp hizo hapo. Nitumie kwa namba za WhatsApp, nitumie SMS kwa namba zangu za WhatsApp hapo kwa ajili ya kujiunga na masomo ya kuwajua makhudam. Vitabu hapa vipo, nasomesha kwa njia ya WhatsApp. Kwa inshallah kama uko nchi yoyote ukitaka kujiunga na masomo ya kuwajua makhudami na kuwatumia, basi inshallah namba zangu za WhatsApp hizo hapo. Sasa leo nitakufundisha njia moja ya kukidhiwa shida zako zote kupitia makhudam. Narudia tena, leo nitakufundisha njia moja ya kukidhiwa haja zako, kukidhiwa shida zako zote kupitia Makhudam Rahman. Inshallah khairi. Wale watu ambao wanafuatilia vipindi hivi basi waendelee kufuatilia ili wawe ni watu wenye kupata faida. Kuna uradi huu unaitwa la ilaha illa Allah, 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 la ilaha illa Allah. Huu uradi huu ni hatari kabisa katika kuwaita makhudam. Mtu yoyote atakayetumia uradi huu kwa ajili ya kutatuliwa shida zake kupitia makhudam, basi anafanikiwa kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusome. Asema tasumu sab'ati ayyam. Kwanza ukitaka ukidhiwe shida zako na makhudami wakutumikie, sawa? Kwanza utafunga kwa muda wa siku 7 mfululizo. Tasumu sab'ati ayyam, utafunga kwa muda wa siku 7. Tena ibtidai min yaumi sabti, hiyo funga yako unatakiwa uanze kufunga siku ya Jumamosi. Narudia, ukitaka ukidhiwe shida zako na Allah, shida zako zote, matatizo yako yote kupitia makhudami na kupitia uradi huu wa la ilaha illa Allah, basi kwanza unatakiwa ufunge siku 7. Ndio maana akasema tasumu, utafunga sab'ati ayami, kwa muda wa siku 7. Tena ibtidaa, utaanza kufunga min yaumi sabti, siku ya Jumamosi. Kwa Jumamosi mpaka Jumamosi inakuwa ni siku 7. Taib. Asema wataqra'u fi kulli yaumi, na kila siku ambao unafunga zile siku 7, kila siku utasoma baada kulli salati, baada ya kila kipindi cha sala, la ilaha illa Allah 1000 mara, utausoma uradi huu mara 1000. Kwa jambo la kwanza kabisa unatakiwa ufunge kwa muda wa siku 7. Utaanza kufunga siku ya Jumamosi mpaka zitime siku 7. Katika siku 7 zote hizi, kila baada ya kipindi cha swala, mfano dhuhuri, alasiri, magharibi, isha, alfajiri, kila baada ya kipindi cha swala siku zote 7 utausoma uradi huu mara 1000. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Tuko pamoja? Tayib. Wa fi yawm aljumaa, ikifika siku ya Ijumaa sasa, si umeanza leo Jumamosi kufunga, ikifika siku ya Ijumaa ijayo, sawa, kwa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, siku ya 6, Ijumaa siku ya saba. Sasa ile siku ya saba ile Ijumaa, anasema wa fi yaumil jumaa, na ikifika siku ya Ijumaa, baada salatu al-ishai, baada ya swala ya Isha, ile siku ya saba, siku ya Ijumaa, baada ya swala ya Isha, tusalli rak'ataini, utasali rakaa zako mbili, utanuia salatul haja. Nimeleweka sijui hapo? Ikifika siku ya Ijumaa ile siku ya saba baada ya swala ya Isha, utasali rakaa zako hizi, rakaa zako mbili, utanuia salatul haja. Sawa, utasoma sura yote unayojua katika rakaa hizo. Asema wa athnai sujudi, wakati unaposujudu pale, sijida yako ya mwisho kabla ukatahiyatu, katika zile rakaa zako mbili, sijida yako ya mwisho kabla ukatahiyatu, utasoma radi huu tena mara 1000: la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Utapiga mara 1000 katika sijida yako pale chini. Tayeb. Tuko pamoja? Ukimaliza hapo, wa baada al-intihai, baada ya kumaliza hivyo, tusalli ala nabii sallallahu alaihi wasallam miatai, utamswalia Bwana Mtume Muhammad mara 200. Kwa ukimaliza kufanya hivyo, ukakaa tahiyatu, ukatoa salamu, ukasoma tahiyatu, ukatoa salamu, baada ya kumaliza kusali rakaa zako mbili, utamswalia Mtume Muhammad mara 200. Thumma, kisha baada ya hapo, tatlubu hajatuka, utatamka na utataja shida zako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tuqda Allahu hajatuka insha Allah, Mwenyezi Mungu atakutatulia shida zako. Pamoja. Kwa hii khatma ya la ilaha illa Allah ukiutumia kupitia uradi huu sawa na kupitia makhudami, basi utafanikiwa inshallah. Lakini sasa kuna njia sawa ya kuwaita makhudami kupitia uradi huu. Kuna njia ya kuwaita makhudami kupitia uradi huu. Unaweza ukafanya hivi usifanikiwe, lakini kwanza unataka uwaite au makhudami, unatakiwa uwaite makhudami. Kuna njia nyingi sana. Kitabu hichi nakisomesha WhatsApp. Inshallah ukitaka uzijue njia nyingi za kuwaita makhudami, basi nitumie SMS namba zangu WhatsApp ili ujiunge na masomo, kwa sababu tuna masomo mengi ambayo tunasomesha kwa njia ya WhatsApp kuhusiana na masuala mazima ya makhudami. Masomo tunasomesha kuhusiana na masuala mazima ya makhudami. Kwa ukihitaji kujiunga na masomo yetu, inshallah namba zangu za WhatsApp hizo hapo, na nitafute kwa namba zangu za WhatsApp. Ujiunge na masomo ili ujue zile njia za kuwaita makhudami, kisha ndipo uje uitumie uradi huu. Huwezi kusema kama natumia uradi huu peke yake, hapana. Uwaite makhudami, kisha kuna njia ya kufanya ili uje utumie uradi huu. Inshallah njia hizo tutazisomesha katika mitandao na kwa njia ya WhatsApp. Namba zangu za WhatsApp hizo hapo, chukua ili tupate kukupa masomo mazuri kwa mtiririko mzuri, kwa njia nzuri, kwa mwenendo mzuri kuhusiana na masuala mazima ya makhudami. Kitabu kipo hichi ndicho ninachokisomesha katika njia ya WhatsApp. Kwa inshallah khair, ukihitaji nawe kujua kujoin, basi namba za WhatsApp hizo hapo. Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.